Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuvunja mkataba wa mchezaji wa kigeni. Ikumbukwe Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilisajili wachezaji kunako dirisha kubwa la usajili, lakini kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha kocha Zoran Maki na kuna wengine bado wanasuasua kupata nafasi ya kucheza kwa sababu Zoran tayari alishathibitisha kwamba atakwenda kumpa nafasi yule mchezaji ambaye anajituma mazoezini, anayefanya vizuri. Sasa kwa upande wa wachezaji wa kigeni wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa hatiatiani kuachwa na kocha Zoran Maki ni mchezaji Victor Akpan, Nelson Okwa, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, lakini kwa performance ambayo baadhi ya wao waliweza kuionyesha, basi kocha huyo akasitisha mpango wa kuwaondoa wachezaji hao kwenye kikosi chake. Sasa siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kupitia kwa ndugu Ahmed Ali, afisa habari, meneja habari kitengo cha mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imevunja mkataba na beki kitasa Joash Achieng Onyango. Joash Achieng Onyango ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alimaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu wa mwaka 2021 2022 kwa sababu alijiunga na Simba akitokea Gor Mahia msimu wa mwaka 2010 2011. Kwa hiyo alisaini Simba kuitumikia miaka miwili, na katika kipindi cha miaka miwili Joash Onyango alikuwa akipata nafasi ya kudumu kunako kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ujio wa kocha Zoran Maki umeweza kuweka tofauti kati ya beki Joash Onyango na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu tayari Onyango alikuwa ameshasaini mkataba mpya wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa miaka mingine miwili tena. Sasa mara baada ya kocha Zoran Maki kutua, Joash Onyango amekuwa sio sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, na kwa upande mwingine hii ikamfedhesha na kumkasirisha sana Joash Onyango kuona kwamba yeye ni mchezaji anastahili kucheza na kwa nini kocha ampi nafasi. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii hajampa nafasi, mechi ya pili ya Simba ya ligi kuu na ya kwanza zote hakupewa nafasi Joash Onyango. Kwa hiyo Onyango akaweka mgomo baridi wa kuto kuonekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba ilisafiri kuelekea katika nchi ya Sudani, ilialikwa katika michezo ya kimataifa na Joash Onyango angekuwa miongoni mwa wachezaji ambao angeweza kusafiri, lakini hakufanya hivyo kwa kile kinachodaiwa kwamba alishaandika barua kwa uongozi wa Simba umvunjie mkataba wake. Lakini kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba uongozi wa Simba umelikubalia ombi la mchezaji Joash Achieng Onyango kumvunjia mkataba kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye anataka kucheza. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha Zoran Maki, yeye beki zake ni mbili tu ambazo anaziamini, tukienda kumwongelea Mohamed Ouattara pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kwa upande wa Joash Achieng Onyango ndio hivyo, ameuomba uongozi wa klabu ya soka Simba umvunjie mkataba, na Ahmed Ali ameweza kuliweka wazi hilo na kusema kwa sasa mchezaji huyo Joash Achieng Onyango ataondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Licha ya Joash Achieng Onyango kuvunjiwa mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi mchezaji mwingine ambaye Simba imempa masharti magumu, akishindwa kuyafikia masharti hayo, basi katika dirisha dogo ataondoka, ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Dragovic. Dejan Dragovic ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea Serbia. Mchezaji huyu tunaona amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, lakini anashindwa kuscore. Ukiangalia mechi ya mwisho ya Simba kirafiki dhidi ya Alta Solar ya Djibouti alipata nafasi nyingi, lakini alikuwa akizikosa. Kwa hiyo ikawachukiza mashabiki na kuona kwamba Simba ilimwacha Meddie Kagere, Simba ikamwacha Chris Mugalu. Ni washambuliaji ambao walikuwa wakiscore licha ya kupitia ukame, lakini wanaamini kwamba kiwango cha Dejan hakifikii hata nusu ya kiwango cha Kagere, hakifikii hata nusu kiwango cha Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo Simba wamempa masharti mchezaji huyu Dejan Dragovic ashinde, asiposhinda katika dirisha dogo basi Simba watampa mkono wa kweli. Lakini kwa Joshua Onyango taarifa itatoka rasmi kutokea Simba kuhusiana na swala la kuondokana naye, kwa sababu tayari kocha Zoran Maki amemweka kando ya mipango katika kikosi chake cha Simba. Zoran Maki. Bwana, eneo la comment kuhusiana na Onyango kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizo umezipokea vipi? Kama una Msimbazi, nenda eneo la comment. Asante, bye bye.